Habari, mimi naitwa Kala, ni daktari hapa Marekani. Actually ni daktari wa Kitanzania ambaye naishi Marekani. Leo nitazungumzia kuhusu fursa za wauguzi kufanya kazi Marekani. Mara mwisho niliposti kuhusu fursa za madaktari kufanya kazi Marekani. Lakini pia sasa hivi Tanzania kuna wauguzi wengi sana, wengine hawana kazi, wengine wanatafuta fursa mbalimbali, wengine wana kazi lakini pia they are still looking kwa fursa kubwa zaidi. Na leo nitachambua kwa kifupi kuhusu njia ambayo unaweza kutumia kama muuguzi yule graduate kuja kufanya kazi Marekani. Sasa kwa Marekani, wanaofanya kazi ya uuguzi ni registered nurses au RN, tunaita hivyo kibongo bongo, hata huko wanaita hivyo. RN anaweza kuwa diploma au degree. Na unaweza kufanya kazi hapa whether una diploma au una degree. Cha msingi wewe ni RN. Kwa hiyo kigezo cha kwanza unatakiwa umegraduate nursing school huko nchini kwako. Kigezo cha pili unatakiwa uchague kwamba unataka kufanya kazi state gani. Sasa kuna state ambazo zina vigezo vigumu na kuna state ambazo zina vigezo virahisi. Kwa mfano, kuna state ambazo zinahitaji kwenye application ujaze social security number. Sasa social security number ni namba ambayo huwezi ukaipata ukiwa nje ya Marekani, unaipata ukiwa hapa Marekani. Kwa hiyo wewe unatakiwa uombe zile state ambazo hazihitaji hiyo namba. Kwa mfano Texas, Washington, Ohio, Florida, unaona. Ukishachagua unaenda kwenye website ya CGFNS. Hii ni website ambayo inafanya evaluation ya matokeo ya nesi ambao wamesoma nje ya Marekani. Kwa hiyo utaingia kule utaingia kwenye ile website utajaza yani utajaza kuhusu information zako na utalipia dola 485 na kusubmit ile form. Ukisha submit ile form utapokea email ambayo hiyo email itakuja na form ambayo hiyo form itahitaji ujaze kuhusu information zako. Hiyo form itakuwa imegawanyika kwenye sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya kujaza wewe kama wewe, sehemu ya kujaza chuo chako ulichosoma na sehemu ya kujaza kwenye bodi iliyokupa leseni hapo Tanzania. Unaona? Ukishajaza utawatumia tena ile form. Wakishaipitia wakaridhika nayo, hiyo ripoti wataituma sasa kwenye bodi ya nesi ambayo ya state ambayo umechagua kufanya kazi. Hapa Marekani kila state ina bodi yake. Sio kama Tanzania ambapo Tanzania nzima kuna bodi moja ya manesi. Hapa kila state ina bodi yake. Kwa hiyo ile state uliyochagua mwanzoni, kama ulichagua Florida, Texas au Washington au Ohio, watawatumia wale kule. Wale kule nao watakucheki wajazie form zao. Naona sasa kila bodi ya state husika ina requirement zake. Kuna ambazo zinataka ufanye mtihani wa Kiingereza, kuna ambazo zinataka ufanye mtihani wa state kama wa state, yani ufanye mtihani uzungumzie ile state unaifahamu vipi. Lakini hayo mambo yote utajiandaa nayo, hautafanya ghafla. Lakini pia kuna mtihani unaitwa NCLEX, NCLEX exam ambao ndio mtihani wa nursing unatakiwa ufanye. Ukishafanikiwa kufanya ule mtihani wa NCLEX ukaufaulu, hapo unakuwa tayari sasa kuomba kazi. Sasa kuna njia mbili za kuomba kazi. Wewe unaweza mwenyewe ukafight ukaomba kazi mtandaoni ukapata. Ukipata kazi inabidi sasa wewe mwenyewe ujipambanie sasa masuala ya visa, vibali vya kufanya kazi na kila kitu. Au unaweza ukatumia, kuna agency ambazo zinawasaidia watu ambao wamefika hiyo hatua zinawaleta hapa Marekani. Actually kuna agency ambazo zinawasaidia watu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kufanya hizo process. Japokuwa kwa Tanzania kuna moja nilikuwa naisikia ipo moja, sijui kama inafanyaje kazi, lakini nchi zingine hizo agency ziko nyingi sana, ni wewe mwenyewe unachagua.
Sema kuna faida na hasara ya hizo agents. Faida ni kwamba process yako itakuwa rahisi, hautagharamika gharama, utalipiwa kila kitu mpaka visa, ndege, utafikishwa mpaka Marekani. Issue ni kwamba utafanya kazi angalau miaka 2, miaka 3, huku wakiwa wanachukua sehemu ya mapato yako mpaka utakapomaliza deni. Ukiamua kukomaa mwenyewe ukafika hapa, utafanya kazi bila deni, japokuwa kuna ugumu, utapambana nao mpaka kufanikisha. Unaona? Basi ukifika hapa unaanza kazi kulingana na state ambayo unafikia. Kuna siku hizi kuna state nyingi wanalikuwa ukishafika hapa upate ufanye kama kitu kama internship au residence kwa muda wa mwaka mmoja ili kuzoea mazingira, lakini kipindi unafanya hiyo internship au residence unakuwa unalipwa kiasi cha pesa. Baada ya hapo utafanya kazi, utaamua kama ulikuja na diploma unaweza kujiendeleza na degree online au in person. Unaweza ukaamua kubadilisha kituo cha kazi, unaweza ukaamua ku specialize kwenye vitu mbalimbali, kwa sababu hapa kuna kozi mbalimbali. Ukiwa kama nesi unaweza ukasoma mambo ya nesi, usingizi, ukasoma mambo ya ICU, mambo ya magonjwa, afya ya akili, mambo ya wazazi. Kuna vitu vingi unaweza ukasomea kulingana na wewe mwenyewe unahitaji kusomea nini. Lakini in general hiyo ndio process yote ambayo unaweza ukaipitia kuanzia 0 mpaka 10 katika process za kutaka kuja kufanya kazi hapa nchini Marekani. Nashukuru kwa kuangalia video yangu. Subscribe, like, share na washikaji, na kama una leave a comment nitakujibu kama una swali. Yeah, nikutakie siku njema. Asante.